Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga.
Kwa majina naitwa Nicolas Placidi Ngiliule, ni mchambuzi na leo tumekuja kuongelea masuala zima ya Simba.
Mchambuzi.
Mchambuzi.
Okay, twende moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Tunaanza golini, alafu zeni tunakuja beki wa kushoto, wa kulia, wakati pamoja na viungo, mawinga pamoja na washambuliaji. Twende tuanze na golini.
Yeye anaweza kaanza na Ali Salim kwa 100%, namba 2 Shomari Kapombe, namba 3 Shabalala, 4 na 5. Ali Salim atakuwa chaguo la kwanza kwa sababu msimu uliopita golikipa peke yake ambaye alibaki na mwalimu Robertinho alikuwa ni Ali Salim. Ali Salim msimu uliopita alicheza katika michuano yote, alicheza klabu bingwa, alicheza Azam Confederation, alicheza ligi kuu. Kwa hiyo naamini kabisa kwa mechi ya leo, kwa mechi ambayo inaenda kuchezwa jioni ya leo, mwalimu Robertinho anaweza kumpa nafasi Ali Salim kwa ajili ya kuendelea kumboresha na kukikuza kiwango chake, kwa sababu kwa asilimia nyingi sana anaweza kumtumia kwenye mechi nyingi za umuhimu za msimu huu.
Tuendelee sasa mabeki wa kushoto na kulia na katikati na
Okay, kushoto Shabalala, namba 2 Kapombe.
Na natamani ukimtaja labda kushoto ni fulani ama kulia ni nani, au uelezee labda kwa nini awepo yeye.
Okay fine. Namba 2 Shomari Kapombe, tunajua ndani ya Simba zaidi ya misimu mitano, 6 hadi 7 nyuma Shomari Kapombe amezidi kwa beki bora. Kwa hiyo Robertinho atahitaji kumtumia leo kwa ajili ya kuendeleza kumuongezea kujiamini, kuendeleza kuongezea umuhimu na uimara katika mechi ya leo, ndio maana atamtumia Shomari Kapombe. Namba 3 atakaa Shabalala, kama tunavyojua Shabalala msimu yote ndani ya Simba amekuwa mchezaji bora, leo anaingia uwanjani. Kwa hiyo naamini mwalimu Robertinho anaweza akamwanzisha Shabalala. Katikati ataanza Chimaloni pamoja na Inonga. Mwalimu atahitaji atengeneze combination nzuri. Hiyo back four ndio back four ambayo inaweza kutumika msimu unaokuja katika klabu bingwa na katika mechi zote kubwa za Simba, ndio back four ambayo inaweza kutumika kwa asilimia kubwa sana. Katikati ataingia na
Turejee hapa kwa Shimaloni. Unadhani Shimaloni ni mbadala sahihi wa Joash Onyango Achieng?
Of course no doubt ni mbadala sahihi. Tumeona kazi anayoifanya, tumeona msimu uliopita katika klabu yake aliyotoka Coton Sport, ni mchezaji ambaye amekuwa imara, amekuwa na ubunifu hali ya juu, mipira ya juu anaenda, mipira chini anaenda, ukitaka tutumie nguvu anaenda, shoulder by shoulder anaenda, kila kitu yuko vizuri, no doubt kuhusu yeye.
Combination hii unaiona wapi kati ya Shimaloni na Inonga?
Itaenda vizuri, lakini sijajua Robertinho atatumia vipi mfumo wao. Sijajua ni nani atamweka 4, nani atamweka 5. Unajua unapokaa mabeki wa mwisho 4 na 5, basi 5 ndo anakuwa anamtuma 4. Sasa sijajua ni nani atakuwa anamuelekeza mtume mwenzake. Ila naamini kabisa kama akimtumia Inonga kumtuma Chimaloni kwenda kukabia juu, Inonga akawa mwisho, naamini itakuwa ni safu bora ya beki kuliko safu zote za Simba msimu uliopita.
Tuendelee kuchambua.
Okay, kwanza mwalimu ataingia na mfumo wa 4-2-3-1. Pale katikati viungo wawili, sitaki kuamini kama ataanza Mzamiru na Kanuti, atataka abadilishe ladha nyingine. Pale katikati anaweza akamweka Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Mzamiru Yassin kwa ajili ya kutengeneza combination mpya ambayo inaweza kutumika msimu unaokuja. Juu pale watu watatu wanaweza kaanza Clatous Chama, Miquissone pamoja na Ntibazokiza. Ntibazokiza ndo MVP wa Simba msimu uliopita, anaweza kaanza msimu huu. Chama ataanzia kushoto kwa sababu ni mchezaji katika mchezaji bora ndani ya Simba ni Chama. Anahitaji kupata mechi nyingi kwa ajili ya kujiongezea uzoefu na ukomavu. Miquissone naamini mwalimu ameambiwa na ameshaona klipu zake na anajua ni mchezaji ambaye ametoka wapi. Ukiangalia profile yake ni kubwa, ametoka National Rally, amerudi tena Simba. Kwa hiyo Robertinho atataka mtumie katika mechi ya leo kuangalia jinsi gani ambavyo anaweza akamuingiza taratibu katika kikosi cha kwanza. Namba 9 atakaa Jean Othos Baleke kama kawaida, kipenzi cha wana Simba. Naamini Jean Othos Baleke katika mechi ya leo atahitaji kuwafurahisha mashabiki, maana apate ushindi. Kwa hiyo lazima atataka aanze na silaha zake muhimu aweze kupata ushindi hata kipindi cha pili alipofanya rotation, wengine waingie kwa ajili ya kuonesha burudani tu kwa ajili ya wanasimba.
Turejee hapa hii combination kati ya Jose Luis Miquissone Konde Boy huyu pamoja na ile ya Mwamba wa Lusaka Tuizungumzie hii combination yao.
Clatous Chota Chama. Bwana, kwa taarifa tu za mashabiki wa Simba, katika combination hii amekosekana mwamba mmoja, Magician left foot Larry Bwalya. Simba bora ya 21, Simba bora ya 21 22 alikopo anakaa Clatous Chama, anakaa Miquissone, anakaa Larry Bwalya, juu yao anakaa Chris Kope Mutshimba Mugalu, chini Tadeo Lwanga na Mkude. Kwa hiyo katika ule mtoto mtakatifu wa msimu ule Ambao Simba ilikopo bora amekosekana Lalibwalia. Kwa hiyo katika Lalibwalia ndo anaingia Ntibanzokiza. Kwa hiyo unamkuta Ntibanzokiza, Clatous Chama, Miquissone. Naamini utaenda kuwa utatu mtakatifu bora kuwahi kutokea ndani ya Simba kwa sababu wachezaji wote wana maamuzi. Ntiba ana assist anafunga, Chama ana assist anafunga, Miquissone ana assist anafunga.
Turejee
Ni MVP wa ligi ya Rwanda, ni mchezaji mmoja mzuri sana, ana kitu mguuni, anafunga, ana assist, anaburudisha. Naamini mashabiki wengi wa Simba watatamani wamuone, na mimi iwe Onana, tutampumzisha Clatous Chota Chama, tutaambia Onana ingia, fanya kazi.
sabu nyingine.
Sababu nyingine Kanuti. Kanuti ni kiungo mzuri sana, anajua kuibalance timu, anajua kuiunganisha timu kutoka kwenye kiungo cha kushambulia na kiungo cha kuzuia, anajua kupiga mipira aina yote, anapiga pasi ndefu, anapiga pasi fupi, anakaba, anajua kuharibu mashambulizi ya timu pinzani. Kwa hiyo naamini mwalimu Robertinho, kwa sababu hiyo ndo silaha yake msimu uliopita. Falsafa Robertinho anakaba kuanzia juu, haamini kukaba kuanzia chini. Yeye anakaba kuanzia juu. Kwa hiyo naamini msimu huu anaweza kumtumia sana Kanuti. Kwa hiyo katika mechi ya leo sababu inayofuata naamini ya Kanuti itaingia.
Na vipi kuhusiana na Moses Phiri?
Okay, Moses Phiri tumeona msimu uliopita alianza vizuri msimu katika ligi alikuwa na goli 10, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda injuries zikaanza kumsumbua na Robertinho taratibu akaanza kuupenda mfumo wa Jean Otos Baleke, akawa anaaminiwa sana Jean Otos Baleke katika mechi za ligi kuu na klabu bingwa. Moses Phiri akakosa nafasi, lakini naamini kabisa katika pre-season naamini kuna kitu kakifanya huko Turuki ambacho anaweza kumshawishi mwalimu Robertinho kumpa nafasi katika msimu huu. Kwa hiyo nachokipenda ndani ya Simba msimu huu, competition ya namba itakuwa kubwa sana. Kila mchezaji ambaye atapewa nafasi ya kuvaa jezi ya Simba basi naamini ataitumia kwa 100%.
Nimeona kwenye kikosi chako umebezi sana na wachezaji wageni, wachezaji kutoka nje. Vipi kuhusiana na wachezaji kutoka ndani hapa hapa?
Wachezaji kutoka ndani wana nafasi sana, wana nafasi kubwa, lakini kitu kikubwa ambacho napenda nitoe somo kwa wachezaji wa ndani ni jinsi gani ya kujituma, ni jinsi gani ya kutumia nafasi, ni jinsi gani ya kujua umuhimu wa jezi ya Simba. Jezi ya Simba kwa sasa hivi ina thamani kubwa sana. Kwa hiyo wachezaji wa ndani ni kipindi cha kupata darasa. Tumeona Duchu amerudishwa, kuna Shomari Kapombe, kuna vitu ambavyo inabidi vifanye Duchu kumshawishi mwalimu. Tumeona msimu uliopita Robertinho katika mechi zake zote za umuhimu ilikuwa inafika hadi dakika 80 afanye sabu. Akaulizwa kwa nini ufanye sabu, akasema wachezaji waliokuwa nje hawanitoshi mimi, hawanikizi katika mahitaji yangu. Kwa hiyo hilo ni darasa ndani ya uwanja wa mazoezi, kwa sababu mwalimu ndo anashinda na wachezaji, wachezaji inabidi wafanye kitu cha kumshawishi mwalimu. Israeli Patrick Mwenda amerudishwa namba 3 kulisi nafasi ya Shabalala. Kuna kitu ambacho inabidi akifanye kumshawishi mwalimu kumpa nafasi. Duchu yuko namba 2, nafasi ambayo anaicheza Shomari Kapombe. Tumeona Kennedy Juma nafasi anayoicheza na nafasi anacheza Chimaloni. Kwa hiyo inabidi wajipambanue, wapambane sana kwa ajili ya kuzipambania namba zao na kuitolea jasho jezi ya Simba.
Tunashukuru sana. Na neno gani unawaambia mashabiki wa Simba?
Sana ya kujituma, mashabiki wanajitolea ndani ya timu yao. Kwa hiyo kikubwa, mashabiki wa Simba wadumishe amani, wafuate kilichowaleta, washangilie, wafanye vibe la kufa mtu, wadumishe amani yao.
Konda sana huko mtaani.
Sikia nikwambia kitu brother. Yanga key player ameondoka hawa wanne. Kaondoka Mayele, kaondoka Fei, kaondoka Bangala, Juma Shabani asemekana hayupo. Ushaelewa? Hao ni key player bro. Mayele goli ngapi kapiga? Goli 17. Fei goli ngapi? Goli 6. 17 jumlisha 6 goli ngapi? 23. Goli 23 zifanyaje? Zimeondoka hizo. Kuna nini tena?
Wanasema wameweka konkoni sasa hivi wamesajili mwingine. Striker wa mabao.
Ngoja nikwambie ndugu yangu, ukiona Afrika Magharibi mchezaji ana miaka 23 ana umbile kama la Konkoni, kaja Tanzania hamna kitu.
Eh?
Mchezaji mwenye umbile kama lile, umri kama yule, anataka kucheza Europe.
Ah ah.
Aende Ulaya, aje huku kuna nini?
Hamna kitu. Ligi namba 5 kwa ubora Afrika lakini sisi.
Hata kama huku tunalipa za madafu. Wamemshinda striker wa Kameruni, hata milioni una bilioni 2, striker milioni 400 anakushinda.
Wewe kumbe kuna mtu ameshinda usajili.
Striker wamemtaka Msuva milioni 700 wamemshindwa.
Wewe unanipa za ndani hizo mimi sifahamu.
Wana hela. Sisi ndo Simba brother. Mimi nimewatangazia watu wote. Simba mwaka huu asipochukua ubingwa naja kushabikia mpira wa Tanzania. Nashabikia Ulaya. Ulaya mimi ni Arsenal. Tanzania ni Simba.
Sasa kule majanga huku na 40.
Kule sio majanga.
Simu uliokwisha lakini.
Kule target zetu kwa kucheza Ulaya Champions League tumefuzu. Mwaka huu target zetu kuchukua kombe, maana tumechukua mchezaji paundi milioni 105 Declan Rice.
Na tambo wenyewe. Bakia hapa hapa Tanzania watu wanasema bana usajili mliofanya ni wa kawaida au tishi. Kama sema Miquissone amempeleka Lala ameshindwa.
Brother, ngoja. Yanga mchezaji gani ambaye kachukua kombe la Afrika Tanzania nani? Tanzania hii Afrika hii. Sisi tuna Fabrice Ngoma kachukua kombe la Afrika. Wao wana nani?